Naam, wakati vita inaendelea kati ya taifa la Israel ikiungana na Marekani dhidi ya taifa la Irani, sawa, tunaweza kusema kwamba vita inaendelea sasa hivi ni Marekani au taifa la Marekani na Irani, lakini kimsingi hii vita ina combine, inaunganisha mataifa mbalimbali, yanaungana. Hata unavyoona leo hii Irani, taifa la Irani, Wajemi hawa unapoona wanapambana, wanajitahidi, ikumbukwe kwamba mara nyingi si wao peke yao. Na ndivyo ilivyo katika mataifa mengi. Ni rahisi sana taifa moja lenye nguvu sana likaamua kulishambulia taifa ambalo linaweza kuonekana halina nguvu, dhaifu hivi, halina majeshi, halina teknolojia ya kivita zaidi, lakini pasipo kujua kwamba hili taifa ambalo linaonekana kama vile ni dhaifu, bila shaka litakwenda kuungana na mataifa mengine, litakwenda kusaidiwa na mataifa mengine. Na katika hilo taifa lile lenye nguvu, lenye uweza wa kivita, sayansi ya hali ya juu, teknolojia ya hali ya juu ya kivita, likajishtukia linakutana na ukuta mgumu sana, vita ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu walilitizama taifa kwa upande mmoja, kwa udogo wake, kwa uwezo wake, kumbe nyuma yake kuna mataifa mengine. Sasa ndivyo inavyokuwa hata kwa taifa la Marekani na taifa la Irani kwa sasa, ambayo tunasema Uajemi au Waajemi. Kihistoria Irani ndiyo Uajemi, ndivyo ilivyo. Sasa ukiangalia vizuri ni kama Waajemi hawa wanajilinda sana, wanajihami, wanaonekana kujihami sana. Sasa hatuwezi kujua mwisho wake, nani ataibuka kidedea, nani ataibuka mshindi, huwezi kujua. Ndio maana watu wengine wanasema don't judge the book by its cover. Kwamba wakati mwingine kitabu usikione kibaya kwa kuangalia juu, kuangalia ile cover ya kitabu ile. Funua kitabu, usome kitabu, then utaweza kujua kitabu ni kizuri au ni namna gani. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Nasema hilo nikitaka kumaanisha kwamba hata kwa taifa la Marekani na Irani sasa, inawezekana Marekani walikusudia hii vita waipige kwa muda mfupi sana. Ni kama ilivyokuwa pia kwa Russia na Russia, Urusi na Ukraine kama ilivyokuwa hivyo. Mrusi naye alifikiri kwamba haraka sana hii Ukraine itaitandika na kuifuta muda mfupi sana, lakini hadi leo, just imagine, hadi leo. Kwa hiyo wanakuwa na muungano, wanaungana mataifa kwa ajili ya kusaidiana. Na hata kwa Marekani na Irani pia wakati mwingine inakuwa hivyo. Naye Marekani unaweza kukuta Marekani naye ana watu wengine pia, washirika wake wengine kama tulivyokwisha kuona, lakini pia naye Mwirani ana watu wengine wanaokwenda kufanya nini? Kumsaidia. Sasa anyway, nilichotaka kuzungumza ni kuhusiana na mataifa matano ambayo yanatabiriwa katika maandiko matakatifu ya kwamba Wakati wa vita ya dhiki kuu, wakati wa vita ya dhiki kuu, Harmagedon, vita ya dhiki kuu. Kwenye vitabu vya unabii vita hii inasemwa kwa majina mbalimbali. Soma Ufunuo, inaitwa Armageddon. Magedon. Mara pengine nasema Gogu na Magogu. Dhiki kuu. Vita hii ndiyo ambayo itakuja kupigwa katika nyakati za mwisho mwisho wa ujio wa Yesu Kristo mfalme wa dunia hii. Unyakuo kwa maana yake unyakuo, si ndio? Unyakuo. Unaposema ujio namaanisha sasa wakati wa ujio wa Yesu Kristo, lakini kulinyakua kanisa lake. Unajua tunaposema ujio maana yake Yesu Kristo atashuka, atakuja katika lengo la kuwachukua wateule, mimi na wewe. Tujiandae. Stay tuned. Kwa hiyo lakini maandiko matakatifu yanasema kwamba hata kanyaga tena katika uso huu wa ardhi, hata kanyaga tena, ila atafikia maara fulani angani kule, distance fulani angani kule, ikiwa anatanguliwa na jeshi la malaika na kadhalika na kadhalika na parapanda. Kwa hiyo on the spot, kufumba na kufumbua, wateule sasa waliojikana nafsi zao, waliojikana, walioamua kwamba na ubeba msalaba na mfuata Yesu Kristo. Sio kujiita mimi ni Mkristo, sio kusema tu hivi na hivi. Unajua, sio tunaposema wateule sio jambo jepesi pia. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi, ni milima na mabonde kweli kweli. Ni vita kama vita nyingine. Vita kama vita nyingine. Vita kama vita nyingine. Kujikana nafsi. Kuna mambo mengi pale. So wale wateule sasa waliojikana nafsi ya kumfuata Bwana Yesu Kristo ndio watakao kuwa wamenyakuliwa sasa. Wakati ule watanyakuliwa, watachukuliwa, watakuwa captured na kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Sasa basi, my point is, point yangu ni hii. Wakati wa vita ya dhiki kuu ambayo inaisema sasa Armageddon, yapo mataifa, nchi, nations, mataifa matano ambayo maandiko matakatifu yanayatabiri, yanayasema kwamba mataifa haya wataungana pamoja ili kumdhoofisha au kumpiga kwa nia ya kumsambaratisha na kumharibu, kumtoa katika uso wa dunia Mwisraeli. Israeli. Kwa hiyo Israeli atajikuta ana fight, anapambana na mataifa hayo matano. Sasa jambo la kusikitisha kidogo, niseme la kusikitisha kidogo, miongoni mwa hayo mataifa matano, taifa mojawapo liko katika Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki. Katika nchi hizi taifa mojawapo litaungana, yani liko miongoni, linatabiriwa kwamba nalo litakuwa miongoni mwa mataifa yatakayo simama kumpinga na kumfutilia Mwisraeli, ijapokuwa haitawezekana kwa sababu ya unabii unavyosema, ila Israeli cha moto atakipata. Sasa la kufurahisha ni hilo kwamba Afrika Mashariki kuna taifa moja ambalo linatabiriwa. Ungependa ulifahamu taifa hilo? Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Taifa moja hapo ni hilo ambalo tunaliita Ethiopia. Ethiopia. Taifa la Ethiopia. Ethiopia. Naona Ethiopia ni taifa ambalo kibiblia lina aliitwa Ethiopia. Inaitwa, kuna nyakati fulani anyway lilikuwa linaitwa Kushi. Kushi. Kwa hiyo Kushi kimsingi ni Ethiopia.
Na Sudani, anyway, Kush, Ethiopia na Sudani na mataifa. Kwa hiyo hayo mataifa yanatabiriwa kwenye maandiko matakatifu ya kwamba yataungana na mataifa mengine kumpiga Mwisraeli katika vita ya dhiki kuu Afrika Mashariki. Mambo hayo. Lakini tukienda pia katika mataifa mengine ya Kiafrika, kuna taifa kwa mfano linaitwa Putu. Putu kwenye Biblia sasa. Sasa Putu kwa nyakati hizi, unajua majina ya mataifa yalikuwa yanabadilika, yanageuzwa. Yalikuwa yanabadilika. Naona hata Tanzania haikuwa Tanzania, ilikuwa ni Tanganyika. Tunakumbuka eh? Kwa hiyo majina yalikuwa yanabadilishwa majina yao kabla ya kuna majina yaliyokuwa kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni. Unaona? Sasa Putu ni Libya. Mataifa ya Kiafrika hayo. Mataifa ya Kiafrika ambayo yataungana na mataifa mengine kwa ajili ya kumshambulia Mwisraeli kwenye vita ya dhiki kuu. Leo ningependa nizungumzie haya kwa habari za mataifa, alafu kwa wakati mwingine Mungu akinipa kibali niende katika mazungumzo mengine tuzungumze katika habari za unabii wa nyakati hizi. Unapoona Marekani na Irani wanapambana kwa kasi zote, makombora ambayo ni hatari sana, makombora, silaha za teknolojia ambazo zina uwezo kwenda kumuua mtu adui wake bila mtu kuwepo. Silaha za teknolojia, teknolojia ya hatari za nyakati za mwisho, teknolojia ya nyakati za mwisho za nyakati hizi tulizomo ni hatari. Uwezekano wa mtu kumtumia drone, zinaitwa drone hizi ndege ambazo hazina rubani, kumtumia mtu ikamlipua popote alipo, nyakati hizi ni vyepesi. Wanakuseti tu maadamu una simu, una namba za simu, na vitu mbalimbali, si unajua? Na vitu mbalimbali. Sayansi inakuwa hivyo. Tunamiliki simu, tunamiliki namba za simu, lakini pia wenzetu wenyewe wana faida nazo, wana faida nazo kwa mlengo mwingine zaidi. Zinawasaidia katika vitu vingine zaidi. Yaani kwa lugha nyingine, huwezi kujificha, hutajificha. Na manabii walisema hivyo, maandiko matakatifu yanasema hivyo, kitabu cha Amos nasema hivyo, wajapojichimbia mashimo wajidumbukize mle, wajifiche mle, nasema nitawatoa kule. Wajapojirusha katika bahari, bahari itawatema. Wajapo kwenda, yani hakutakuwepo nyakati hizo, hakutakuwepo mtu kujificha. Sasa ndizo nyakati za nyakati, ndizo nyakati hizi sasa. Ndizo nyakati hizi zimefika, zimefika. Zimefika. Nyakati hizi utajificha wapi? Utajificha wapi nyakati hizi? Ujifiche wapi? Ujifiche wapi? Labda kama huna simu. Wale ambao hawamiliki simu, ukiamua kwamba mimi sitamiliki simu, hapo unaweza ukawa umetengeneza mazingira ya kujificha kwa njia moja au nyingine. Lakini kama unamiliki simu, my friend, my friend, hatari. Yeah. Wanakujua ulipo, wanakufahamu ulipo, maadamu una namba ya simu. Naona eh? Sasa basi, maandiko yanasema hivi kwamba nyakati hizo hakuna mtu hataweza kujificha. Hataweza. Sasa nyakati hizo ni zipi? Biblia inasema nyakati hizo, lakini sasa nyakati hizo zimeshafika, ndiko sasa. Ndiko sasa tunatembea katika nyakati hizo. Ndio maana nasema silaha za maangamizi, za teknolojia, za drones, za ndege hizi, wanaituma ndege kutoka taifa moja hadi jingine, drone hiyo. Taifa moja hadi jingine, haina mtu, inaenda inamuua mtu. Na inamuua mtu ambaye amelengwa, sio kupiga ovyo ovyo. Haitaua ovyo ovyo, hata kama watu ni 100 ni 200, inamchambua mle, kwa sababu iko remoted, inaelekezwa drone. Kuna mtu anaelekeza na wanakuona, wanakusoma, umekaa mahala fulani, uko peke yako, nyumba fulani, wanakusoma, wanakuzoom, wanakuona. Ndiko dunia ilikofikia, ndiko dunia ilikofikia. Anyway, tuendelee, Mungu atatusaidia. Atatusaidia, lakini mambo si mepesi. Kwa hiyo Putu ni Libya, taifa lingine ambalo linatabiriwa litakaloungana katika nyakati za Gogu na Magogu ni Magogu. Magogu, vita. Kuna kitu kinasema Gogu na Magogu. Gogu ni mfalme au ni mtawala huyu. Sasa Magogu ni taifa.
Sasa hii Magogu tunasema kulingana na ufuatiliaji na research na utafiti na Biblia, huyu Magogu ni Russia au Rusi, Mrusi huyu. Mrusi huyu. Kusoma Biblia inakupa jiografia, inasema jiografia, habari za taifa la kaskazini na hivi na hivi, kaskazini mwa Israeli. Unaona kwamba hii ni taifa fulani hili, Russia. Lakini taifa lingine ni ambayo nasema kwenye maandiko matakatifu ni Persia au Persia. Biblia inaita Persia. Sasa Persia bwana, nyakati hizi ndiyo Irani sasa. Ndio Irani ya sasa hivi sasa. Ndio Irani ambayo sasa hivi iko inakamatana na Marekani. Mwirani huyo, Mwajemi huyo. Sasa nyakati zile inaitwa Persia au Persia. Unaona? Taifa la Irani hilo. Mungu atusaidie sana. Lakini taifa lingine ni Gomez. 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 Gomez sasa kwa nyakati za leo ndilo Uturuki, mataifa yale ya Uturuki na Armenia, yani mataifa ya Kiarabu Arabu vile. Gomez. Sasa mataifa hayo kama matano yanayotabiriwa kwenye maandiko matakatifu yataungana na mengine anyway, na mengine anyway. Kwa ajili ya vita kuu Armageddon, Gogu na Magogu, mkusanyiko wa mataifa na majeshi na watu wengi kwa ajili ya taifa la Israeli. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuendelee kushirikishana haya, tuendelee kusoma haya, tuendelee kutafiti haya. Tuendelee kutafiti haya. Pale ambapo utakumbuka jambo lingine pia unikumbushe, nikumbushe na wewe. Kumbushe. Lakini kwa nia njema, tuna nia njema kwamba tunashirikishana haya. Tusilale usingizi, tusilale usingizi, tukumbushane, maana mwana wa Adamu yu aja. Shalom. Tutaendelea kushirikishana mengine. Asante. Kwa leo ni hayo. Amen.